Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya usajili makini ambao kikosi cha Simba Sports Club umeweza kufanya ni kumsajili kiungo mkabaji, yani mkata fuse, sio mkata umeme tena. Huyu si mwingine ni Taddeo Lwanga, raia kutokea kule katika nchi ya Uganda. Moja kati ya wachezaji ambao wana CV kubwa sana, tumemshuhudia ni moja kati ya wachezaji ambao wapo katika first 11 ya kikosi cha Uganda. Kwa hiyo kutokana na Uganda kuwa timu kubwa, basi tumeona mchezaji huyu ambaye safari yake ya kucheza soka ilianzia Uganda, mwisho wa siku tukamwona akaangukia katika vilabu vya Misri. Kwa sasa ameweza kusajiliwa na mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club kwa ajili ya kuimarisha ulinzi katika safu ya kiungo katika michuano mikubwa ile ya kimataifa. Na Simba ameona wametumia kumsajili mchezaji huyo ili kuziba lile pengo la mchezaji wa Kibrazili aliyekuwa anafahamika kwa jina la Gerson Fraga Vieira, mkata umeme, ambaye mchezaji huyo tulishuhudia aliweza kupata majeraha ya goti na kisha kufanyiwa operation na atakaa nje ya uwanja kwa takriban miezi 6. Sasa Simba kutokana na mchezaji huyo kuumia, basi wakaamua wamsajili mchezaji Taddeo Lwanga, ambapo mchezaji huyu Lwanga ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana wakiwa uwanjani. Cha kwanza ifahamike kwamba mchezaji huyu ana nguvu za miguu, yani anaweza kupiga katikati ya uwanja shuti kali likafika mpaka kwa mlinda mlango wa upinzani. Vile vile mchezaji huyu ana skills. Tukiongelea skills katika swala la viungo, basi anajua kupokea pasi kwa uharaka kisha kuitoa pasi kwa uharaka na anaweza kukaba, ndiyo maana halisi ya mkata fyuzi. Na huyu pia fahamu kwamba mchezaji Taddeo Lwanga ana sifa moja ya kutibua mipango ya wapinzani, yani wakija na ile slogan kwamba wanapiga pasi pale katikati, basi mchezaji huyu ni rahisi kuzuia miale ya zile pasi za kupenyeza. Basi Taddeo Lwanga yeye ndiyo sahihi na kiungo hatari kwa sasa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike sasa mchezaji huyu tunaona mfumo ambao mwalimu Steven Van der Broek atakuja nao ni kumchezesha pacha na Jonas Gerard Mkude almaarufu kama Nungunungu, yani Lwanga atasimama namba 6, Mkude atasimama kama namba 8, lakini namba 8 yake Mkude atakuwa akishuka chini kwa sababu ukiangalia kwa uzito wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuna wachezaji kama wakina Chama, wakina Morrison, wakina John Bocco, wachezaji kama wakina Larry Bwalya, wao hawakabi wakiwa uwanjani, lakini jukumu la kukaba kwa sasa litakuwa kwa Lwanga na Mkude, ambapo tunashuhudia kwa sasa itakuwa ni pacha moja babu kubwa sana. Tukimwangalia Mkude uwaga anafanya vizuri akiwa na kiungo mkabaji, tulimshuhudia aliweza kuperform vizuri chini ya James Kotei. James Kotei alikuwa akimkabia pia mwenyewe Mkude alikuwa anakaba, kwa hiyo kiungo cha Simba kilikuwa kinaonekana kuwa imara. Vile vile tumemshuhudia Mkude akifanya vizuri chini ya Gerson Fraga. Tunamuona Fraga alikuwa akimkabia na yeye akawa anafanya vizuri, na tumeshuhudia katika mechi ya juzi dhidi ya Plateau United mchezaji Erasto Nyoni alisimama kama namba 6, Mkude namba 8, na Mkude aliweza kung'aa sana katika mchezo huo. Sasa unavyoambiwa Lwanga atasimama namba 6, alafu Mkude Nungunungu atasimama namba 8, lakini kwa upande wa safu ya mbele pale, yani namba 7, namba 10 na namba 11, namba 11 atasimama Bernard Morrison, ama sasa hivi tunamuona mwalimu anapenda sana kumtumia Hassan Dilunga kutokana na issue ya Dilunga, yeye ni mpambanaji na anakaba hata mpira akipoteza basi waga Dilunga anakaba, na mwalimu anamtumia sana Dilunga katika michezo ile migumu ambayo anaamini kwamba timu muda wote inaweza ikashambuliwa, na ndiyo mwalimu pekee aliyeweza kuini kushinda mechi za ugenini. Lakini ukiachana issue basi namba 7 atasimama mpambanaji, mchezaji ambaye tunaweza kumuita ana mapafu ya mbwa akiwa uwanjani muda wote, spidi ile ile hachoki. Huyu si mwingine ni Luigi Jose Miquissone atasimama namba 7, lakini namba 10 atasimama mchezaji ambaye kwa sasa tunaweza kusema ndiye mchezaji ghali zaidi katika ligi kuu Tanzania bara baada ya Simba kumboreshea mkataba wake, na kuna taarifa zinasema kwamba amesaini mkataba mpya Simba kwa milioni 700. Kwa hiyo Chama kutokana na ubora wake na uwezo alioweza kuudhihirisha, na tunamuona mchezaji huyu huaga anashinda katika matukio muhimu, basi yeye atasimama namba 10. Lakini kwa upande wa namba 9 tunajua Simba pale wana mastreka wengi, wana Chris Mugalu, wana Meddie Kagere, wana John Raphael Bocco. Tunamuona John Raphael Bocco akipewa nafasi anafanya vizuri. Tunamuona Meddie Kagere na kwa upande wake akipewa nafasi anafanya vizuri, bila kumsahau Chris Mugalu striker huyu wa Kongo ambaye pia naye anafanya vizuri akipewa nafasi. Kwa hiyo namba 9 mwalimu yeye mwenyewe ataona ni mchezaji gani ambaye ameperform kwa siku hiyo, ataamua kumweka namba 9 kama ni Boko, kama ni Kagere. Lakini kwa upande mwingine, huyo ndiyo safu ya kiungo ya Simba Sports Club ikiongozwa na Taddeo Lwanga, Mkude, Miquissone, Chama na Morrison. Watu wengi wanasema kwamba formation hii tunaona itakuwa ikifanya kazi vizuri, kwa sababu ukiangalia ukuta wa nyuma wa Simba Sports Club kuna Onyango na mchezaji Pascal Wawa, na ukuta huu umekuwa ukifanya vizuri sana, bila kumsahau mafulbeki wa pembeni yani Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe wamekuwa wakiwa ni muhimili mkubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika kuanzisha mashambulizi ya pembeni, na bila kusahau pale golini ni Tanzania wani Aishi Manula, moja kati ya magolikipa ambao kwa sasa wana ubaya mkubwa sana katika lango. Lakini story ambayo tumekuletea mezani kuhusiana na mfumo mpya ambao mwalimu Steven Vandenbroeck atautumia katika ligi ya mabingwa na kumtumia kiungo wake mpya Lwanga, Taddeo Lwanga, moja kati ya viungo wenye sifa kali sana kule nchini Uganda. Vile vile kwa sasa tutamshuhudia katika nchi ya Tanzania akikipiga katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kutokana na formation na viungo hiyo ya Simba, wewe unaichukuliaje ama unaionaje? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.